Huamini kiki kabisa.
Siamini kiki, naiamini kwenye pikipiki.
Huamini kiki kabisa.
Siamini kiki, naiamini kwenye pikipiki.
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, waita Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Jamani.
Tumekutana na Mswahili hapa, Babu Zembwela. Mambo vipi?
Matamu.
Kwanza umependeza sana.
Nashukuru hata wewe pia bwana.
Shemeji hatumuoni.
Mke wangu yuko Netherlands.
Netherlands.
Naam.
Hivi Cheka Tu finali yake ni lini?
Itatangazwa.
So hapa Dar es Salaam itafanyika lini?
Itatangazwa itafanyika lini, na wale wote ambao tumewapata mikoani pia watakuwepo katika moja kati ya nyumba ambayo pia imepangiliwa kuwepo.
Mpaka sasa hivi ni mikoa mingapi tumezunguka?
Tumeenda nakumbuka Mbeya, Mwanza, Dodoma, Arusha, kitu kama hicho. Yeah.
Hivi babu, tunaamini sisi kiki zinaweza kufanya mziki wetu ukakua?
Tunazungumzia mziki, sio harusi.
Tuzungumzie kiki kidogo.
Kiki. Mimi sio muumini wa kiki.
Au mziki ufuatilie hata kidogo?
Mziki nafuatilia ila sio muumini wa kiki.
Wewe si mdau wa mziki?
Ndio.
Sasa tunataka tukuze mziki wetu, ndio maana tukakuuliza hivyo, labda una kitu gani cha kuongelea hichi kitu?
Unajua, sijui, labda nitaongea tu kwa namna ambavyo mimi naelewa, ni kwamba ili mmea ukue inahitajika mwanga, hewa, si ndio? Udongo, maji, mbolea na mbegu, si ndio? Sasa sioni kiki katika orodha ya kuuisha na kufanya mziki umee. Sioni kiki. Ila mimi kiki tunachukulia ni kama matukio tu, kama matukio mengine ya watu kukosa adabu, ya watu kufanya mambo ambayo sio kuwa na tija na vitu kama hivyo. Na watu wengine kama ambavyo unafahamu wamefika pahali wanaamini kwamba kufanya mambo yasiyostahili ni sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo mimi si mmoja kati ya watu wa namna hiyo.
Huamini kiki kabisa.
Siamini kiki, naiamini kwenye pikipiki.
Kwenye pikipiki.
Zembwela, tunaona kwenye harusi hii watu wengi wamekuja na mabibi zao. Kama ni mabibi
Bibi maana yake mzaa baba.
Mke.
peke yako.
Nimejibu ile swali kwa huyo.
Mke wake
Mke wangu hayupo.
Sawa.
Magari ya Diamond haipo kwenye kazi yangu wala kwenye mkataba wangu kati ya mimi na yeye na kampuni. Hayo ni maisha yake binafsi. Sidhani kama ni mshahara wangu wala sidhani kama inaingiliana chochote na Wasafi Media. Ni maisha, kuna Wasafi imetajwa pale. Hayo ni maisha yake binafsi. Sasa mwisho ananiuliza Diamond yuko Nazari saa hizi wanatumbua na chunusi. Maisha yake. Tuzungumze.
Kipindi chako cha Uswazi kuna changamoto gani ambazo unazipata zaidi?
Sina kipindi kinaitwa Uswazi, kipindi changu kinaitwa Mswahili.
Swahili. Kitu gani ambacho kinakupa sana changamoto mara unakuwa unaenda kwenye sehemu tofauti tofauti?
Nimezaliwa Uswahilini, nimekulia Uswahilini, nazeekea Uswahilini. Nimebakiza miaka isiyozidi miwili kufikisha miaka 50. Kwa hiyo sina changamoto na Waswahili.
Waswahili anawajua kinoma noma.
Yani kama nguo yangu. Wewe swali una?
Zembwela, muda mwingi ulikuwa ukijiita Mswahili. Ulikuwa unamaanisha nini mzee baba?
Namaanisha mimi Mswahili. Nimezaliwa Uswahilini, nimekulia Uswahilini, nazeekea Uswahilini.
Hivi Zembwela anafikiria kufanya movie?
Nilialikwa na JB kwenye filamu yake inaitwa Haikufuma. Na nilishasahau haya.
Mke wako na ulisema hivyo.
Ya, niliahidi kwamba nitaongozana na mke wangu, lakini mke wangu kutokana na majukumu, unajua kila mtu ana shughuli zake, kila mtu ana kazi zake pia. Kazi yake mke wangu haimruhusu sana katika maeneo kama hivi, ushanifahamu vizuri eh? Lakini yuko tuko pamoja, amenitazama vizuri na ananitazama sasa hivi, alikuwa ananitazama live kupitia Wasafi TV. Kwa hiyo ameweka mambo sawa vizuri kabisa. Yaani ni tu kwamba nimeamua tu nije mwenyewe ili niwahi kurudi nyumbani. Mbona unacheka? Unaona kama
Kwenye kadi kuna single na double. Wewe kwako hiyo kadi ulichukua ni ya aina gani?
Kadi yangu ni double ila nimekuja single. Ila sio mbaya, sio mbaya, ni vitu vya kawaida.
Unataka urudi na mtoto mwingine?
Hapana, hapana, siwezi kufanya hivyo kwa sababu mke wangu namfahamu na anaonekana kwa nadra sana. Mara mwisho alionekana kwenye kibao kata kwa sababu ni shughuli ya wanawake. Ila kwa sababu hii shughuli na mke wangu anafanya shughuli kwenye kazi za kwenye shughuli za taasisi nyingine nyingine kabisa, kwa inabidi uheshimu kile ambacho yeye mke wangu anakifanya, lakini hope yeye analidhia kwa kila kitu ambacho nakifanya.
Labda tutegemee kitu gani ambacho ni surprise sana leo, watu wengi wanatamani kuona na wanatamani kusikia, labda wewe kama mtu wa karibu sana na Dida.
Kutoka kwangu mimi leo bwana, niseme kuna heshima madiwani wengi nimewaona hapa.
Lakini ni waibie siri leo. Leo ni waibie siri jamani. Dida anapewa gari nyingine leo. Anapewa gari nyingine.
Aina gani hiyo gari?
Dida anapenda Harrier. Kabla wakati wa uchumba akapewa Harrier. Umeshanifahamu vizuri? Leo anapewa gari nyingine niwaambie. Sio, umeshanifahamu vizuri? Anapewa gari nyingine Dida. Dida anapewa gari nyingine na mtaiona tushasogeza hapo, ndo tumesha export sisi imefika. Msione kwamba nimeenda kusuka nywele tu peke yake. Hiyo gari nimeisubiria jamani. Dida leo anapewa gari, ila anapewa gari nyingine.
Kuna watu sasa hivi mtandaoni wanasema magari ambayo labda mnanunua ni yale ambayo mnamvua mtu, yani sio yale ambayo mnatoa na maganda yake.
Kaka, gari zetu zote ni 0 kilomita.
Wameingia kwenye ndoa. Wakitaka pia hata tuwape mawaidha mawili matatu kuhusiana na ndoa tutawapa, kwa sababu sisi ndio wakongwe kwenye ndoa. Yes. Yeah.
Okay, Dr. Cheni, umehudhuria shughuli nyingi sana kama MC. Shughuli ya leo Dida unaionaje labda?
Imependeza. Imependeza, wameipangilia vizuri kabisa. Yaani kila kitu kiko vizuri kabisa yani.
Okay, kwa uweledi wako, watu wengi sana wanatafsiri kwamba Dida kwa sababu ameolewa zaidi ya mara tatu, hii mara ya nne, kwamba huenda na hii ndoa yake ikawa ni fupi sana kutokana na muonekano wake na jinsi anavyoongea. Hii kwako unaionaje?
Kwanza niseme neno moja. Kwanza yeye kuolewa mara nne ni bahati. Kuna watu ambao hata ndoa moja hawaipati. Hata hiyo ndoa moja wanaisikia kwenye picha tu. Sijui tunakubaliana kwenye hilo? Umeelewa? Yaani mtu ndoa moja tu hajaipata. Sasa Dida ina maana anakwenda ndoa ya nne. Ina maana binti ana bahati sana. Umeelewa? Lakini kwamba atakaa muda mfupi mimi sidhani. Mimi nafikiri hawa jamaa ndio hii ndio ya mwisho. Yaani hii ndio ya mwanzo na mwisho yani. Yes, itadumu muda mrefu. Inshallah wote tuwaombee.
Okay, lakini unavyokuwa unaona Dida amebezi sana kwenye uchambaji, vile vichambo chambo vya Dida vile, wewe unavipenda ama unasema dada yangu anachamba sana hapa?
Yeah, navipenda kwa sababu asingekuwa anachamba hivyo, asingekuwa mchambaji, wewe usingemfahamu Dida. Kwa kila mtu ameumbwa na karakta yake. Hiyo ndo karakta yake Dida kuwa vile. Dida hawezi kuongea leo hii kama anavyotangaza Baba Maulidi Kitenge au anavyotangaza Binti Suleiman. Dida hawezi kuwa vile. Yule ndo Dida, yale ndo maisha yake na ndivyo alivyo, ndo aliumbwa awe vile. Yes.
Dida kama Dida au na mwenzake Juma Lukole.
Yeah. Kabisa. Kwenye shamsham.
Yaani Dida na Juma Lukole wameendana sana, wamekutana watu wachambaji chambaji hawa.
Yeah, ni kweli ndio maana wakawekwa wote pamoja kwenye mashamsham.
Dida na Juma Lukole nitakuwa waoane kabisa, si wana na
Ah, hiyo umesema wewe sasa. Hiyo umesema wewe.
kwani Dida angeolewa na Juma Lukole kuna kigugumizi hapo? Wote wachambaji wale ujue.
Juma ni mwanaume na Dida ni mwanamke. Sasa sidhani kama kuna kigumizi chochote. Yeah. Kupendeza ni muhimu. Yeah.
Hizo kope shilingi ngapi?
Bei ya kawaida tu. Yeah.
Yeah. Tukio kama hili, mabinti wazuri kama nyinyi, mabinti warembo kama nyinyi, lazima mje na ubavu wako, lakini unakuona umekuja huko single, inakuwaje hii?
Nimekuja na huyu hapa rafiki yangu.
Huyo sasa rafiki wa kike huyo.
Mfanyakazi mwenzangu ndo ubavu wangu. Mimi nimekuja peke yangu. Yeah.
Sawa sawa. Unapokuwa single kama hivi, unahisi kitu gani?
Nothing zaidi ya kufanya sisi chochote.
Matukio makubwa kama haya.
Yeah.
Kushtuka hivi kwamba naona jirani yangu pale kwenye meza amekuja na mheshimiwa pale kapiga suti kama mimi.
Hapana, mimi sio mtu wa vitu hivyo. Yeah.
Unakwepa kitu gani?
Na?
Unakwepa kitu gani kwenye mahusiano?
Kwenye nini? Sikwepi chochote. Mahusiano muda mwingine sio lazima uyaforce wala uyafuate. Kama ikiwa ni right time basi atakufuata yenyewe. Yes.
Unamzungumziaje Dida kuingia kwenye ndoa? Inasemekana ndoa ya Dida ni mara ya 4 sasa anaolewa. Hebu tuelezee kidogo.
Kwa Dida si hajabu kuingia mara ya nne kwa sababu wanamsema sana Dida kwa sababu yeye Dida ni superstar, lakini naamini huko mtaani wapo watu wengi tofauti tofauti na ambao wameolewa zaidi ya mara hiyo nne. Umeona? Kwa Dida ni jambo la heri na ni mtu mwenye bahati naweza kusema, kwa sababu kuna watu ambao hadi wanazeeka hawajawahi kupata ndoa. Yes, kwa ni mtu mwenye bahati.
Dida kuolewa ndoa ya 4 ama ya 3 ni bahati?
Of course ndoa pia ni baraka wanasema, na pia ni bahati, kwa sababu kuna watu nimekwambia kwamba hadi wanazeeka hawajawahi kuolewa. Umeona? Wanahitaji hata ile ndoa, hata ile ya uji, lakini hawajaweza kuipata. Kwa Dida Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Huwezi kujua huko kwengine labda alipita lakini hapakuwa sehemu yake sahihi.
Au hakuwa mtu wake sahihi huyu ambaye alifunga ndoa labda kuanzia wa kwanza, wa pili, wa tatu. So tumpe muda kwa hii sasa hivi tusiongelee chochote, tumpe muda. Naamini hapa ndo sehemu yake sahihi.
Kwa hiyo hapo ndo sehemu sahihi. Ameenda kwa mheshimiwa kabisa wa jiji.
Kabisa kabisa.
Ndo sehemu sahihi.
Yeah.
Dida mchambaji ujue.
Ah, sio tatizo, mchambaji ile ni kazi. Ile ni kazi. Kwa kuna utofauti wa kazi na nyumbani. Kwa akiwa nyumbani anakuwa mke, akiwa kazini anakuwa mchambaji.
Bwana mheshimiwa atavumilia kweli?
Yeah. Kwa nini sivumilia? Kaweza kumvumilia miaka yote 7, mimi si ni watu ambao wanajuana.
Kwani mahusiano walianza lini? Hebu nipe siri kidogo.
Sifahamu kwa kweli, wanajua wenyewe siri. Yeah.
Bwana
Yeah.
Dida alisema kwamba mahali yake ni milioni 500 hivi. Hebu ulipata picha gani Dida anaposema kwamba mwanaume ambaye atamuoa lazima ajiandae kwa mahali ya milioni 500? Kwa nini alisema vile?
Kiukweli sijai kumsikia akisema hivyo. I think utakuwa umequote vibaya.
Alisema shilingi ngapi? Labda mimi nimekosea.
No, Dida hajawahi kupanga mahali na wala hajawahi kufanya interview ya kusema mahali yangu ni kiasi fulani. Hajawahi.
Lakini wadada siku hizi wanapenda sana kuolewa, kusema kwamba mimi bwana bila milioni 500, bila bilioni 1 mwanaume hawezi kunioa. Kwa nini mabinti siku hizi mnataja gharama zile kwamba kijana anapokuja kunioa ajipange? Inakuwaje hii?
Ah, kila mtu na choice yake. Mahali kwa mfano kama huyo mtu ambaye anasema hivyo ni yeye mwenyewe kataka kile kitu. Umeona? Kila mtu ana choice yake na kile ambacho anakihitaji. Yes.
Unaosema kwamba Dida, kuna watu wanasema kwamba Dida kakosea kuolewa na huyu jamaa mume wake huyu mpya huyu.
Ni wao wanasema, ni mitazamo yao kwa wao wanavyofikiria na wanavyoona. Yeah.
Unaona kabisa Dida huyu ndio mwanaume wake sahihi kwa sasa.
Mimi nitasema nini kama Dida mwenyewe kashaamua? Siwezi kusema.
Unatazama hivyo naona mbona kama Dida dada yangu kakosea hivi.
Mimi ni nani ni mjaji Dida na kati yeye mwenyewe kaamua kuolewa? Mimi ni nani nimeanza kumjaji? Mimi hata ndoa sina.
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, wenda ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.